Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalal wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Amin. Watukufu Waislamu, watazamaji wetu wa kipindi chetu cha Al-Ilmu Nafi' tunachokwenda nacho kupitia Jumuiyatul Quran wa Sunna fi Sharqi Afrika, karibuni tena katika barnamiji ya kipindi chetu cha somo cha la Mustalahul Hadith tunaloenda nalo kupitia kitabu cha Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah. Katika darasa tuliyopita, kama unavyoona hapa, tulieleza sharti la tatu la hadith sahih lidhati. Tukasema sahih lidhati katika moja ya sharti lake ni bisanadi muttasil, sanad iliyoshikamana, na tukasema ni kuthibiti kila rawi mpokezi katika wapokezi katika sanad amsikie yule shekhe wake. Na tukasema ittisali zimegawanyika sehemu mbili, alhaqiqi wa hukmi, ya uhakika na hukmi. Tukatoa mfano na tukaonesha namna gani hadithi hii hapa ilivyo katika sanad, kwa sababu Khalid bin Durek hakumsikia mama Aisha, kwa hivyo ile sifa ya ittisal ikawa imeondoka. Leo tunakwenda na sharti la nne insha Allah. Sharti la nne la hadithi sahihu lidhatihi ni kwamba alla yakuna shadh, hadithi isiwe ni yenye nini? Upweke. Ma maana shadh? Ashadh kama walivyotueleza wanachuoni wetu ni rawi ambaye ni thiqa, rawi ambaye ni thiqa, rawi anasifikana na sifa ya thiqa. Na usisahau kwamba athiqa lazima awe na sifa mbili ambayo ni adlun wa tamun dhabt. Lakini huyu thiqa katika kuipokea kwake hadithi khalafa liman huwa awthaq minhu, liman huwa awthaq minhu, yani akamkhalifu yule ambaye ni mwaminifu zaidi, ama thiqa mmoja akakhalifu mathika walio wengi, jamaatu min athiqat. Kwa hivyo yeye ni mmoja, lakini jamaatu min athiqat ikawa amefanya nini? Amekhalifu. Kwa hivyo ile hadithi ambayo yeye aliyokhalifu huyu thiqa mmoja huyu aliyekhalifu jamaatun min athiqat au awthaq minhu, ambaye ni mwaminifu zaidi kuliko yeye. Hii hadithi yake huyu mmoja aliyotoa aliyopingana na huyu hapa inakuwa ndiyo shadh, yani imepwekeka. Na hii katika islah tunaita mahfudh, hadithu mahfudh. Kwa hivyo ukisikia hadithu mahfudh ni ile ambayo rawahu jamaa min athiqat, ambayo mmoja katika thika amekhalifu, ile yake inakuwa ni shadh, ile ya nyingine ambayo imepokea na wengi inakuwa ni nini? Mahfudh. Na hii inakuwa ni mardud Kwa sababu itakuwa sasa ishakuwa ni dhaifu, kwa sababu tumesema salima mina shudhudh, na hii mahfudh ndio tunaifanyia kazi ambayo inakuwa ni sahihi, ile iliyopokewa na awthaq min au jamaatu min athiqat. Hadhir.
Naam.
Tukileta na hii thiqa shadh, ashadh inatokea sehemu mbili pia, katika sanad na katika nini, matni, zote zinapatikana shadh. Katika sanad inapatikana na katika matni pia inapatikana upweke. Kwa hivyo tutajaribu kila moja tuizungumze, uone shadh fil matni wa shadh fi sanad. Kuna hadithi hii tumefanya bahthi kidogo kwa maulama wetu. Kuna hadithi hii ambayo ameipokea Imam Abu Daud wa Tirmidhi. Hadithi inasema ambayo imetokana na Abdul Wahid bin Ziyad. Abdul Wahid bin Ziyad. Abdul Wahid bin Ziyad an al-A'mash. An al-A'mash an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Tena ikawa na hukumu ya marfu'an, bimaana udhifa ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, imeegemezwa kwamba maneno aliyasema moja kwa moja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inasema vipi hadithi hii? Katika riwaya hii ya Abdul Wahid bin Ziyad anasema kwamba Mtume alisema, Abu Huraira alisema kwamba idha salla ahadukum rak'atay alfajri falyadtaji' biyaminihi. Ukienda katika Sunan Abi Daud wa Sunan Tirmidhi utaikuta hadithi imesema, rawi amekuja Abdul Wahid bin Ziyad an al-A'mash an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, ina hukumu ya nini? Marfu'. Idha salla ahadukum rak'atay al-fajr falyaftaji. Tuko pamoja hapo? Imamu Baihaqi anasema khalafa man Abdul Wahid, مش Abdul Wahid, Abdul Wahid khalafa al-adad al-kathir fi hadha. Imam Baihaqi anasema kwamba Abdul Wahid ambaye ni huyu hapa aseme amekhalif idadi kubwa katika hadithi. Mtume swalla sallam katika maana ya hadithi, idha salla ahadukum rak'atay alfajr, atakaposwali mmoja wenu rakaa mbili za alfajiri za sunna, falyattaji biyaminihi, maana ajilaza ubavu, alale kwa ubavu wake kwa upande wa nini? Kulia, kwa mkono wake wa kulia. Sasa Imamu Baihaqi amesema khalafa Abdul Wahid al-adad al-kathir, huyu bwana amekhalifu wengi. Kwa sababu gani? Asema fa inna nnasa, watu alladhi rawau hadha alhadith, ambao walipokea hadithi hii ni kwamba asema rawau min fi'li nabii sallallahu alayhi wasallam la min qawlihi, kwamba hii hadithi huyu bwana alipokuja akazungumza, yeye amezungumza moja kwa moja maneno kauli ya Mtume kwamba Mtume amesema. Na asema Imam Baihaqi hii hadithi walioipokea wengi, jamaatun, walioipokea wengi wameipokea katika fi'li, kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu bwana amepokea kwa Amash. Sasa wale waliopokea kwa Amash, walio wengi waliopokea kwa huyu Amash wameipokea katika hali ya nini? Kitendo, hawajaipokea kwa kauli kwamba qala an-nabii sallallahu alaihi wasallam idha salla ahadukum rak'atay al-fajr falyaftaji' biyamini. Na hadithi hiyo imekuja vipi? Hadithi hiyo imekuja ambapo imepokea rawahu jamaa, ikasema kana an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallam madha yaf'al, kana nabii sallallahu alayhi wasallam yadtaji an yaminihi baada rak'atay al-fajr. Nafikiri umeona hapo. Jamaa, kundi jamaa ambao wamepokea kwa Amash, kundi la ruwat lililopokea kwa huyu bwana, jamaatu min arruwat waliopokea kwa Amash, hadithi hii wameipokea katika fi'lu nabii sallallahu alayhi wasallam, vitendo vya Mtume kwamba kana nabii sallallahu alayhi wasallam yaftaju an yamini, kwamba alikuwa akishaswali raka mbili za alfajiri anajipunzisha kidogo kwa kulia. Lakini huyu bwana Abdul Wahid yeye ameipokea kwa nini? Biqaul, kwamba Mtume amesema idha salla ahadukum rak'ata alfajr falyattaji biyamini. Kwa maana kama hadithi itakuwa hii ni sahihi, ina maana kwamba ni wajib, ni lazima ukishaswali ufanye nini? Kwa sababu ni qaul na imekuja kuna sigha min siyagh al-amr, kuna lamu al-amr ambayo iktarana bi fi'l mudhari'. Kwa hivyo falyattaji ni kwamba ile jambo imekuwa ni amri tena lilwujub, kwamba ulale. Kwa hivyo ni wajib. Lakini kumbe hadithi ilivyopokewa jamaatun min al-A'mash, ruwati min al-A'mash wapokea kwamba hii ni hadithi ya nini? Fi'l. Wal fi'lu la yastafidu al-wujub. Kitendo cha Mtume, hadithi ikija katika kitendo cha Mtume haileti ulazima wa kufanya jambo. Ama ni khasais, ni khususa yeye Mtume mwenyewe katika hadithi hiyo, ama jambo hilo ni istihbab, ukitaka utafanya, usipotaka hufanyi. Kwa maana hadithi hii ya Amash yeye peke yake amekhalifu ambao ni wengi. Kwa hivyo hii hapa inakuwa ni nini? Shadh. Hii inakuwa nini sasa? Shadh. Kwa sababu gani? Khalafa man huwa awthaq au khalafa jamaa min athiqat. Kwa hivyo hii ndio itakuwa nini? Mahfudh. Hii itakuwa ni shadh, itakuwa ni dhaif kwa sababu haikusalimika min ashudhudh. Ile shadh imekuwa nayo. Kwa hivyo hii ni mahfudh ambayo imesalima min ashudhudh. Nafikiria tuko pamoja hapo. Sasa tuliposema kuna aina mbili ya shadh. Aina ya kwanza hii ya matni tumeiona. Aina ya kwanza ni nini? Ni matni. Aina ya pili mfano wake ni kama mfano hapa ije Al-Wahid bin Ziyad asema anil A'mash an Abi Huraira, mwingine hajasema aondoshe A'mash ate Amr bin Dinar au mwingine yoyote, na kumbe sawa ni A'mash akaleta nini? Wote waliokuja authaq wakasema hii ni A'mash aliyepokea kwa Abu Huraira. Aje mwingine aseme a, hii inatoka kwa nani? An Nafi an Nafi an Abi Huraira. Tumeelewana hapa? Kwa maana hii an Nafi an Abi Huraira, lakini kundi la ruwat au ambaye ni awthaq minhu akasema an A'mash, mwingine akasema an Nafi. Kwa hivyo hii sanad hapa inakuwa ni shadh, na hii ndio itakuwa ni nini? Mahfudh. Hivi ndivyo inavyokuwa shadh. Kwa hivyo salima min ashudhudh, shadh siku zote kwanza ujue taarifu yake. Ma maana shadh? Ashadh ni thiqatun mukhalif liman awthaq minh au jamaatu min athiqat, ni kukhalifu yule ambaye ni nani? Ni thiqa zaidi ama kundi la walio waaminifu zaidi. Na tukasema hii imegawanyika sehemu ngapi? Mbili, shadhu bisanad walmatni, na tumeonyesha mifano namna gani ambavyo inakuwa shadh. Kwa hivyo hivi ile ambayo inakuwa shadh ni dhaif, na ile ambayo imekuwa ni mahfudh ndio tunaifanyia kazi, ambayo itakuwa ni as-sahih. Mahfudh ni sahih lidhatihi. Tena nafikiria tuko pamoja. Tuende na sharhe ya mwisho katika hadith as-sahih lidhatihi, ambayo ni shart min shurut hadithu sahih lidhatihi. Sharti la tano katika masharti ya hadithi sahihi ni salima min al-illati al-qadiha, hadithi isalimike, hadithi isalimike kutokana na ile ambayo itakuwa inafanya nini? Inaharibu hadithi, kwa sababu inawezekana iko ila, lakini la takdahu alhadith, ni ila ndogo ambayo hakuna ambaye amesalimika, ila hiyo haiharibu. Nakumbuka tumesema illa wa shadh ni watu maalum, alulama almutakhassisuna fi ilmi alhadith, ndio waweza kugundua. Si kila mtu aweza kufanya nini? Kugundua. Si kila mmoja aweze kugundua. Kwa hivyo sasa tunazungumziana al-illatul qadiha. Kwa kusaidia tu hapa, Sheikh mwenyewe ametuwekea, ukifungua kitabu chako katika sharh tarif ukurasa 17, sharh taarifu sahihu lidhatihi, ukiangalia ukurasa mwingine ambao tunaingia unakuwa ni ukurasa wa 19. Ukurasa wa 19 Sheikh amezielezea hapa wal-illatul qadiha, akasema an yatabayyana ba'da al-bahth fi al-hadith sabab yakdahu fi qubulihi, ni kwamba an yatabayyan ba'da al-bahth fi al-hadith sabab yakdahu fi qubulihi. Kwamba ubainishe utakapoangalia ile hadithi. Sasa hivi umeshaangalia hadithi sharti nne zote umeshapita. Sasa unaangalia al-illa, unaangalia unabainisha baada ya kufanya bahth, upekuzi wa ndani kabisa katika hadithi, unakuta sababu ambazo zinafanya nini? Zinaharibu hadithi. Na hadithi ni sababu ambazo ni munqati', kukatika kwa hadithi, iwe adh-dhahir am al-khafi.
Lakini sana hii inakuwa alkhafi, iliyojificha ambayo huwezi kuigundua. Mimi shekhe wangu ni Shekh Muhammad. Sasa mimi nasoma kwake na tunaonana, nachukua kwake, lakini katika hapo hadithi niliyoitumia sijaichukua wapi? Kwake yeye. Kwa hivyo utakuta kwamba mimi na yeye ni itisal, kwa sababu nasoma kwake, tunakutana, lakini nimetumia hadithi ambayo nimefanya dallas, nimefanya udanganyifu. Kwa hivyo hizi ni ile ambayo tayari ile hadithi imefanya nini, imekatika ndani. Kama mtu si mutakhasis wa hifani hawezi kufanya nini, kujua. Ni munqati au mawquf, au mawquf. Hadithi ni mawquf. Mawquf ni hadithi ambayo maudhifa ila sahaba, lakini ikaonyeshwa kwamba ni nini hadithi ile, ikapelekwa kwamba ni marfuu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kumbe yale maneno si ya nani? Si ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni maneno ya masahaba. Kwa hivyo hii hapa pana illa ambayo tayari imesha haribu. Au anna rawi fasiq, ama rawi kumbe ni nani? Fasiq. Na rawi fasiq afanye nini? Hakubaliwi hadithi yake. Ama rawi dhaif, rawi ni dhaif, lakini wewe huwezi kumjua huyu rawi ni nani mpaka utakapokwenda katika kutubu nini, aljarhu wa ta'dil, ama kwa kuzungumzwa na wao wenyewe specialist wa somo hili. Na ikiwa ni dhaifu, huyu dhaifu aweza akaitoa hadithi. Sasa ikawa kuna hadithi nyingine ambayo ametoa ni nani? Thiqa. Faida nyingine hiyo, adhaif aweza akatoa nini? Hadithi akamukhalifu huyu dhaifu. Huyu rai mwenyewe ni nini? Ni dhaifu, akamukhalif ambaye ni nani? Thiqa. Kwa hivyo hii hadithi inakuwa inaitwa munkar. Ndio ukisoma katika hadithi kuambiwa ahadithuhu manakir au hadithuhu munkar, yaani huyu dhaif, rawi ambaye ni dhaif amemkhalifu ambaye ni nini? Ni thiqa, mwaminifu. Na hii ya huyu itaitwa nini? Maaruf, inaitwa maaruf, kwa maana hii hadithi ndio itakuwa ni sahih. Kwa hivyo sifa kama hizi dhaif, lakini hiyo sifa haikuweza kujulikana, inaharibu hadithi. Au siul hafdh, ama hifadhi yake ni nini? Ni mbaya. Au jihalat fi rawi, hajulikani, inakuwa ni mubham. Ama alkadhab ni nini? Mrongo, maudhu. Tunafahamiana? Au mubtadi, ama kumbe ni nini? Arrafidh, mubtadi. Zote hizo ambazo zinasababisha ile hadithi kufanya nini? Kukosa nguvu. Kwa hivyo katika sifa, katika ila kama hizo, ndio Sheikh akasema fala yuhkamu lilhadithi bisihhati hina idhin, hapo haitahukumiwa hadithi hiyo kwamba itakuwa ni nini? Ni sahihi. Kwa sababu gani? Liadami salamatihi, kwa kukosa kwake kusalimika, min alillati alqadiha, kutokana na ile ambayo ni nini? Ni mbaya. Mfano, Sheikh ametupigia mfano wa kuonesha namna gani hadithi inavyokuwa nini na illa. Sheikh Uthaymeen ametuwekea hadithi hii. Hadithi hii an Ibn Umar, an Ibn Umar radhiyallahu anhuma, anasema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal hadithi anasema la taqra'u la alhaidh wala aljunub shay'an min alquran.
Hadithi rawa Imam Tirmidhi. Qal Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo amepokea Imamu Tirmidhi anasema la taqra'u al-haidh wala al-junub shay'an min al-Quran, hasomi mwenye haidh wala mwenye janaba chochote miongoni mwa nini? Quran. Sheikh asema katika kitabu la naarifuhu illa min hadithi Ismail bin Iyash. Hadithi hii sisi hatuijui hii hadithi isipokuwa ni nini? Min tariq, kutoka kwa njia ambayo inapatikana kwa huyu bwana anaitwa Ismail bin Iyash. Sasa sema Shekhe, fadhahiru lisnad siha, dhahiri ya sanad ukiona utaona ni nini? Iko sahihi, lakini uilla, lakini imekuwa na nini? Illa bi anna Ismail an alhijaziyin aldhaifa, kwa sababu huyu Ismail ambaye ni katika watu wa wapi? Hijaz, ni nini? Aldhaifa ni nini? Ni dhaifu katika hadithi. Wa hadha minha, na hii ni miongoni mwa hiyo. Wa alayhi fahuwa ghairu sahihi liadam salamatihi min alillati alqadiha. Kwa hivyo hii itakuwa si sahihi kwa sababu imesalimika na nini? Haikusalimika na ila iliyo haribu. Kwa hivyo hadithi hii muna huyu bwana ambaye ni dhaifu, na tumesema hadithi ikiwa na dhaifu inakuwa si nini? Si sahihi. Na ikiwa yuko mwingine mfano ikitokea hadithi ambayo ni thika zaidi, inakuwa hii ni munkar, ile nyingine inakuwa nini? Maarufu. Kwa hivyo kutokana na illa ambayo imejitokeza katika nini? Sanad tena ya kujificha ambayo ni huyu bwana dhaifu. Ukiangalia juu unaona ni muttasilu sanad, huyu bwana amekutana naye, lakini huyu bwana ni dhaifu katika hadithi. Kwa hivyo kwa ule udhaifu wake hadithi hii moja kwa moja inakuwa ni nini? Ni dhaifu. Wala nahtaju bihi, wala hatuitolee hoja kwamba usisome Qur'an kwa sababu ya hadithi hii, kwa sababu hadithi ni dhaifu. Na ndio kuona fihi ikhtilaf baina alulama katika jambo hilo. Kwa hivyo tumemaliza shuruti zote tano ambazo mashekhe wetu wametuwekea za hadith sahih lidhati. Huwa ma rawahu adlun, iliyopokewa na muadilifu. Tumeelezea adli ma maana, hii ni ya kwanza. Tamu dhabti ni ya pili, na tumeelezea kwa kadiri ya Allah alivyotuwezesha na ufahamu wetu. Bisanadi muttasil ya tatu tumeielezea, umeiona. Narudia katika, ukiona hujafahamu rudia kila wakati kuangalia video kila wakati, ukirudia mara ya kwanza, mara ya pili, ya tatu zitaingia. Ya nne salima min ashudhudh, tumeelezea ma maana shadh. Na mwisho kabisa ya tano salima min aliddati alqadiha, ni kusalimika na ile inayokuwa ni mbaya, kama alivyotueleza Sheikh Uthaymeen. Hii sikuchukua pengine isipokuwa katika ukurasa wa 19 sharhi yake mwenyewe Sheikh aliyoiweka ni nini al-illatul qadiha. Kwa hivyo katika hadithi sahih tutakujaendelea sasa na nini maratib alhadithu sahih wa kaifia, na vipi hadithi inajulikana kama ni hadithi sahih. Darsa itakayokuja inshallah tutaangalia maratib isnadi ambazo zina nguvu zinakuwa ni asahu zaidi kuliko nyingine. Vipi tutajua hadithi hii ni sahihi? Hapo itakuwa tumemalizia katika mambo ya hadith sahihu lidhatihi, ili twende na kigawanyo chengine ambacho tumesema hizi ni khamsu maratib ambazo ni sahihu lidhatihi, sahihu lighairihi, hasanu lidhatihi, hasanu lighairihi wadhaif. Kwa hivyo mpaka hapa tutafikia katika somo letu la leo inshallah. Usiache tu kufuatilia, na kama tulivyokukumbusha, rudi katika mtandao wetu wa www.qssea.net.
Unaenda katika YouTube halafu una subscribe, utapata video zote ambazo zinaendeshwa na Jumuiyatul Quran wa Sunna fi Shirki Afrika. Wa ila huna wal afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ila liqa.